Hii aya ikaendelea, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala musitoke kama vile walivyotoka wanawake wa kijahilia mwanzo, wakitoka bila nini? Kujistiri katika miili yao. Qala Ibn Kathir, amesema al-Imam Ibn Kathir Abu al-Fida Ismail ibn Umar ad-Dimashqi, anasema isijue akusudia nini, lakini ukirejea katika tafsiri yake hayako maneno hayo. Hapa tujalie tuseme amara, labda nisema amarahunna, Allah ameamrisha hawa wanawake bi an yalzamna, walazimiane, buyutahunna, na majumba yao, siyanatan lahunna, hali ya kuwa siyanatan ni kuwahifadhi, lahunna, hawa wanawake watahifadhika kwa majumba yao, wa hifdhan, na hali ya kuwa watahifadhika li haqi azwajihinna, watazihifadhi haki za waume zao. Labda tuseme hivyo, lakini ukirejea tafsiri ya Ibn Kathir, Allahu alam, maneno aliyoko katika tafsiri yake ni kuwa sema ai, anakusudia Allah kusema waqarna fi buyutikun, ai ilzamna, amri ilzamna, lazimianini nyinyi wanawake, buyutakunna, na majumba yenu, fala takhrujna, musitoke katika majumba, lighairi hajatin, pasina na haja yoyote. Sawa, kwa wanawake asitoke katika majumba yao ila kwa dharura, anaenda mazikoni, anaenda harusi ambayo haina munkar wala maasia, aenda shughuli maalum, sio ajitokea tu. Unatoka kila wakati kikanga cha pepeuka, kila wakati kitandio cha pepeuka, huyo kampita hapa hapo, ukikata kona kampita hapa hapo, ukiita hamange shafika wapi? Yu chake, anaangalia vidira ati kisha arudi tu. Siwe hivyo, tabia mbaya hiyo. Wanaelezea kama Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala, qissa au qissa maarufa tena ajiba. Kuna mwanamke mmoja alikuwa akiitwa Asma bint Tariq, kitu kama hicho. Huyu mwanamke unaambiwa ma kharajat min baitiha, hajawahi kutoka katika nyumba yake illa bi thalathati ayyam, isipokuwa siku tatu tu, au bi thalathi marat, isipokuwa mara ngapi? Mara tatu. Asma binti Attar, kitu kama hicho. Siku gani? Yauma matat, siku aliyofariki, alitolewa kwenye jeneza yake akapelekwa makaburini. Wa yauma hajjat, na siku aliyohija, alikwenda hija Makka. Sawa. Wa yauma tazawwajat, na siku aliolewa akapelekwa kwa mume wake. Basi siku ngapi? Tatu. Haya, huyo akoje kantoka siku ngapi? Hey, milioni 3. Kila siku, kwa siku milioni 4 atoka, au kwa siku sijui zaidi mara ngapi? Kila safari tu. Nakwambia hey, mimi ndo kidera changu cha safari ni hichi cha kwa safari cha tundikwa sana langoni na msumari cha gongewa nding nding, itakuwa hichi ni cha safari tu. Kila wakati safari na kupigana vikubwa na wanaume. Tutaonana, gender equality hapa, usawa bwana, nusu kwa nusu, asilimia 50 kwa asilimia 50. Wanawake mambo leo bwana, wataka tuweka ndani tu. Allah, tunda wapi sasa na aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa mwanamke atakiwa ajihifadhi, na hakuna sehemu ambayo atajihifadhi isipokuwa katika nini? Fi baitiha, katika nyumba yake. Imeeleweka? Tunaendelea. Kwa maneno ya Ibn Kathir ni hayo niliyosoma, lakini haya Allahu a'lam, pengine ameyaleta kwa yani kwa kufanyia yani kwa kuelezea tu. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, la yahillu lizawjati, si halali kwa mwanamke an takhruja min baitiha, kutoka nyumbani kwake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Wa idha kharajat min baiti zawjiha, na pindi atakapotoka katika nyumba ya mume wake, bighairi idhnihi, pasina na idhni ya mume wake, kanat nashiratan, itakuwa ni nani? Ni mwenye kumwasi mume wake. Maanake asi ndo nashira, maana moja imeleka, kwa sababu ukisema imra'atun nashira, mwanamke ambaye ni nashira, maanake itatamarradu, ni mwanamke anayeasi, anayefanya ukaidi.
Ala zawjiha, kwa mume wake, watubghidhuhu, na anachukia mume wake. Kwa itakuwa nashira wa asiyatan lillahi, atakuwa ni mwenye kumwasi Allah aliyekuwa ametukuka, wa rasulihi, na itakuwa ni mwenye kumwasi mtume wake, wa mustahiqatan, na ni mwenye kustahiki mwanamke huyo liluqubati, kuadhibiwa na mume wake. Ana ruhusa mume wake kumchapa, lakini amchape kwa nini? Bakora au kiasi ya chapo ambayo ghairu mubarrih, ambayo ni pigo ambalo haliumizi. Mpige katika makalio, usimpige kichwani wala usimpige kwa kumdhulumu na kumwadhibu. Lakini vijana wanasema pia hawa wanawake wana bakora zao, si bakora ili gongo, kuna bakora nyingine. Pige kwa bakora hilo, pige kweli kweli bakora. Akinyanyuka piga bakora, akinyanyuka piga bakora, mpaka aseme basi po nishakoma. Hapo sasa ndo tamwachia. Wengine wanasema hati uchukue kanga umpige, lakini kanga ataumia kweli eh? Ataka mibura huyo au mibungo ile, acheze mibungo kweli kweli ili akae nyumbani kwake. Haya, nambari tatu, mwanamke haki ya mume wake kumfanyia alla. Bora ya pili ni ipi? Asitoke nyumbani kwake isipokuwa kwa idhini ya nani? Mume wake. Ya kwanza amtii mume wake. Ya tatu, alla ta'dhana, haki ya mke kwa mume wake asimuidhinishe li ahadin, yoyote, manake asimruhusu yoyote, an yadkhula manzilahu, kuingia katika nyumba ya mume wake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya nani? Mume wake. Sio jitu laingia tu ovyo ovyo, hodi kashaingia ndani, kama jamaa wa nyumbani kule jua kutoka, hodi tu kashaingia ndani mpaka ukumbini. Hasa ndo nini? Watu pengine hawajavaa vizuri, hawajakaa vizuri. Ndio maana mimi naambia, yani hii mujtamaa wetu una tabu sana. Hawa mafundi wetu wakijenga hizi nyumba, waambieni mainjinia wetu hawa, maana mainjinia wetu ndio hawa hawa. Chukua kamba hiyo, funga mpaka kule, hana vipimo, hana chochote. Basi at least ile milango ajenge kiasi, akifungua mtu mlango aone nini? Akutane na ukuta. Piga ramani hiyo ukijenga. Si ndio ujenzi wetu leo, jenga ki foundation, kesho ajenga chumba kimoja, kesho kutwa, basi hivyo kidogo kidogo. Mtu akifungua mlango aone nini? Aone ukuta. Hii ili astiriki wale ambao wako ndani, kuliko mtu kujenga nyumba akifungua vuu yote nyumba kama sekondari ile au primary, huku vyumba, huku vyumba, huku vyoo. Nyumba gani sasa mtu ajenga nyumba hivyo? Plani mbovu sana. Sawa, lakini katika heshima, wewe Muislamu ukipita sehemu hata mlango umeachwa wazi, huruhusiwi kuangalia, fumba jicho lako. Na ndio katika sheria ya Uislamu, mtu yeyote mwenye kupiga chabu achungulia watu hivi, waruhusiwa wewe kumdhuru. Sawa, apiga chabu wewe, anatoa jicho lake na wantia njoro, kumpiga njoro la utakoma siku ya pili. Hii anikumbusha siku moja ili kule kwa kuna kiwanda kinaitwa kiwanda cha Tambi. Sijui wengine wakikumbuka kiwanda cha Tambi. Kule Tambi. Jamaa ilikuwa wachungulia, ndo Tambi ni hivyo, ndio ni ajabu kipindi hicho, Tambi atengezwa Konde, Tambi atengezwa Pemba. Ilikuwa ni maajabu, si kweli jamani? Maajabu ilikuwa tukienda kule sisi, mtu apua zile tambi ambazo bado mbichi mbichi, tamu ilikuwa zaliwa. Sasa kuna baadhi ya vijana kwenda akichungulia. Sasa kuna fundi mmoja wachungulia, subiri, mimi sitapiga njoro, lakini ngojea. Akachukua ule unga ule kama Azam, akapiga, apige mule kuna watu wakichungulia, macho hayo. Sasa wataka kama hivyo wale wenye kupiga bodi. Na kuna watu kazi zao ni hizi za kupiga bodi. Yani mtu kazi yake, yani subhanallah, ajua mpaka yale maji saizi anayoga mwanamume au mwanamke. Waelewa? Yakidondoka huyo mamengwa Fatuma huyo, ngoja nikachungulie. Yakidondoka vingine tena, huyo mbaba Ali huyo, sendi. Unafahamu? Yani mpaka maji. Yeye usiku usiku na vingazi vyake tu, baba enda wapi ufundi wa umeme? Mmoja siku hizi kweli nishajiunga na Zeko, muongo. Enda chungulia watu huyo, ana Zeko moja. Zeko gani wewe? Uje kumwona hata siku moja hata na ile dismiss. Akansoma wapi uzeko huo? Kumbe ana vingazi anachungulia watu. Haram. Kwa hiyo tarudi hapa, haifai kuingia katika nyumba ya watu isipokuwa kwa idhini ya yule mwanamume, ndio yeye mwenye haki katika ile nyumba. Lihadithin, kwa hadithi, walakum alayhin, Na muna nyinyi wanaume, wala muna nyinyi wanaume, alaihinna, juu ya hawa wanawake wake zenu, muna haki nyinyi. Ndio maana yake wala kwa, yani maana yake muna haki nyinyi, alaihinna, juu ya hawa wanawake wake zenu, alla yutina, maana yake alla yutina furushakum, asimkalishe, ndo maana yake alla yutina, asimkalishe, furushakum, kwenye kitanda venu, asiwakalishe katika vitanda venu, ahadan, yeyote asimkalishe, takrahunahu, ambaye nyinyi mnamchukia mtu huyo. Nini maana hadithi hii? Mbona imejifunga hivi? Kwanza ukitafsiri tu haraka haraka, maana yake asimkalishe mke katika godoro la mume wake. Kwanza wanasema ahlul ilmi, baadhi shurah, mwanamke awe ni mwenye kuihifadhi ndoa yake, asimuingize mwanamume mwingine kwenda kufanya zina katika nini, kitanda cha mume wake, haram. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, maana yake hii anasema ni kinaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia kuwa asimuingize katika nyumba isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Imefahamika? Kwa unakusudiwa hapa ni nyumba, asimuingize katika nyumba isipokuwa kwa idhini ya mume wake, na akifanya hivyo bila idhini ya mume wake atakuwa amemwasi mume wake. Kwa yoyote yule, wanasema ahlul ilm, ambaye wanaume, yule mwanamume anayemchukia, anitakrahu dukhulahu fi baitihi, anamchukia mtu yoyote kuingia katika nyumba yake, mwanamke akimuingiza basi itakuwa amemwasi mume wake. Umefahamu? Yoyote ambaye mume wake hataki aingie katika nyumba yake, yeye akamuingiza katika nyumba, itakuwa amemwasi, au akamkaribisha katika nyumba, itakuwa amemwasi mume wake. Haifai. Mtu fulani, bwana, mimi sitaki aje hapa nyumbani, akasubiri, mume wangu sasa kashatoka, njoo, akaja akamuingiza, basi itakuwa ameshamwasi. Imeeleweka? Na wanaume nao wajanja, usione tu ati atoka toka, tena nyingine hatoki, atoka kisha japanda juu ya dari huko. Ah, leo nitakasubiri. Apanda juu ya dari, jamaa hili laletwa. Ah, kumbe haya. Hali naamka nini kwa mpaka? Ah, si paka huyo. Atoka mtu na panga lake. Kwa hiyo haifai asifikie huko. Au akajitia kwenye mvungu wa vitanda. Na siku hizi mafundi vitanda hawavitete na mvungu, sijui kwa nini. Lakini zamani kulikuwa kuna vina mvungu. Sijui hekima ya zamani ilikuwa ni nini, vitanda kutiwa mvungu, sasa hivi havitiwi tena mvungu. Na kitanda ukitia mvungu unataka kugombana na mtu mke, wasema Pemba. Kwa nini uitie mvungu? Basi mvungu ndio tugombane. Lakini ule mvungu na maana yake, mafundi wa zamani watafuteni, wataambia. Haya, hadithi amepokea Imam Muslim. Qala an-Nawawi, amesema Imam an-Nawawi katika hadithi hii, maana yake la ta'dhana az-zawja, asimruhusu mwanamke, lirajulin, mwanamume wote, wala mraatin, wala mwanamke wote. Angalia katika hii hadithi, mwanamume au mwanamke asimruhusu, akiwa ni mwanamume au mwanamke mwenzake asimruhusu, wala mahramin, hata maharimu yake, mfano kaka yake asimruhusu, wala ghairihi, wala asiyekuwa huyo ale waliotajwa hapa asimruhusu, illa isipokuwa idha alimat, atakapojua yule mwanamke, anna zawja, huwa yule mwanamume wake, yani mume wake, la yakrahuhu, hamchukii mtu huyo anayeingia katika nini, hiyo nyumba yake. Ni sawa sawa ni kaka yake au ni mwanamke mwenzake au mtu mwingine yeyote, asimruhusu kuingia katika nyumba yake isipokuwa atakapofahamu kuwa mume wake yule mwanamume au yule mtu mwanamke mwenzake au ni kaka yake au mwinginewe hachukii hilo jambo, anapenda, basi hapo sawa. Lakini akamuingiza mtu wowote bila idhini ya mume wake, na mume wake jambo halitaki, anamchukia pengine mtu huyo, basi itakuwa ni haramu, haifai. Bwana we, kuna binti fulani asiingie katika nyumba yangu. Haya, kwa sababu gani mume wangu? Hey, sitaki. Akija hapa aje kila ubuyu tu, wajua ubuyu. Ubuyu si ubuyu, maana yake umbea, aje kifanya umbea tu. Na wanawake wapenda hiyo. Kule Kenya Mombasa, ikifika alasiri, baada ya alasiri sijui waswali, watu wa jamvi lao pale wanawake, utakuta hivyo.
Kisauni wapi, wanatoa jamvi lao sehemu nyingine. Kisha hapo yatolewa na mirungi. Mirungi mmefahamu? Mirungi ile majani yale. Hapo watapia majani kama mbuzi watu wala. Na marungi ni ulevi. Wanakula marungi kwa sababu kule serikali ya Kenya hawaja nini wao? Hawaja kanusha wala kuharamisha mirungi. Tofauti na Tanzania. Kwa wanapiga mirungi na umbea na kula ubuyu. Baadhi ya sehemu, lakini si maeneo yote, baadhi ya sehemu. Sasa hata hapa Pemba nao tabia iko nayo. Baadhi ya wanawake wakishafika jioni kabarazani, waanza kila anayepita waliona lile jicho lile, hey. Kila anayepita waliona lile, hey. Kila anayepita lile wa kuomba lile, kila anayepita aje na dume lile, mimi Allah sijanijalia nikaolewa aje na dume lile. Kila anayepita mpaka wewe ukipita sasa, hapa ngoja mpite vizuri vizuri hebu. Hey, naona kija ningepita ovyo ovyo hapa. Nitakuja ambiwa mie pengine sina pesa na nuka. Ngoja angalau mtoto vijikisimu hapa nichezeshe chezeshe. Halo vipi? Pia hivyo usalimike. Wanaona lile kwa misifa lile, temu wote nikipita napiga simu. Hata pengine hanipigi simu. Kwa ina maana kila anayepita hasalimiki na ulimi wao. Kazi yao kusengenya na kupata dhambi kuanzia alasiri mpaka jua la zama. Kila anayepita hasalimiki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazuia maswahaba kuhusiana na njia, akamwambia msikae njiani. Wakasema sisi la buddu lana, hatuna budi, lazima sisi tukae. Akaambia sasa alaikum bitariq, sawa, au iyyakum wattariq, chungeni na njia. Kama mnakaa hapo basi zipeni haki yake njia. Zipi haki yake? Anatoa salamu, itikieni, sio? Mkipita jambo la haramu inamisheni macho chini, wala asipite pale, asipite mtu kama mnamsema na kumsengenya na vitu kama hivyo. Imeleka maelezo haya ya Imam Nawawi katika Sharh Sahih Muslim. Naam, tamam, barakallahu fikum. Anasema nambari 4 kwa kuendelea, rabian, haki ya mke kwa mwanamume au kwa mume wake, an taquma khidmatihi bi khidmatihi, asimamie yule mwanamke kumhudumikia mume wake, kumfanyia khidma. Ndio maana yule mfanyakazi katika nyumba aitwa hivi khadim, au mfanyakazi yote anaitwa khadim. Akiwa mwanamke ataitwa khadima. Khadama yakhdumu ni ile kufanya khidma. Wadhalika, na hilo linapatikana kumkhidimikia mwanamme bitarbiyati auladihi, kunini? Kumlelea watoto wake. Watoto kwa mwanamke ndio yeye ana mara nyingi mwanamke yeye ndo anakaa na watoto sana, kwa sababu mwanamume yuko wapi? Yuko masokoni anatafuta ni riziki na hivyo. Kwa mwanamke ikiwa ni holela, yahe yahe, laini laini, watoto hawamuogopi, hachapi, hana malezi mwanamke mwenyewe, hana dini na yeye, kafika tabatiada tena, tabatiada yenyewe kwa kuangalia tena, akata miti kweli kweli, sawa, basi hapo hakuna malezi, kwa sababu muda mkubwa sana mwanamke ndo ana nini? Ana na watoto. Mwanamume akitoka pengine asubuhi harudi mpaka usiku tena nyingine. Kwa ukikosa mwanamke wa kusimamia malezi ya wanao, salala shaumia, asema Pemba, shaumia. Wa tahiyati taami, kadhalika na kusimamia kuandaa chakula, mwanamke andae chakula. Wal malbasi lahu, na nguo zake yule mwanamume muandalie. Baba watoto leo utavaa hii, ampigie pasi pale. Sio tena atoka na nguo mume nguo limeviringika viringika kama sijui liloka wapi. Sasa mpasi yani kama lime spiringi spiringi, haipendezi. Wewe mwanamume ukionekana mchafu, watoa harufu, wanuka, manake uko nyumbani kwa hali gani huko? Hivyo viatu pengine vitoka kwenye mfuko wa kitanda. Ajabu, yani vurugu vurugu. Ukitaka kuingia kwenye nyumba mpaka uchupe kwanza. Uchupe, mara hapa kuna karai, mara hapa kuna vitumbua, upite, nyumba chafu, kwa sababu ya malezi mabovu. Kwa muandalie mume wako, pige pasi nguo zake, zitie haliudi, apendeze. Ininginize. Hauna pasi ya umeme, tafuta japo ya mkaa. Usijemuunguzia tu kama hujui. Ngoja nitilia makaa mule, akitoka ham vipi? Hiyo ina vitomotomo kanzu tele. Ansho hiyo show yake sasa. Si show yake sasa, ushamharibia kanzu yake. Sawa, kama huna pasi basi at least mume wangu leo utavaa hii. Leo utavaa hii. Sio tena mume aingie kwenye boksi, na wengine ndio kama hivyo, hatuna hata mabegi, aingie kwenye maboksi achekure mwenyewe.
Na maboksi yenyewe pengine ashaingiwa mpanya, akitoka huko maguo yote atakatokatwa. Muandalie, mwekee. Msidharau maboksi ya hifadhi wa nguo, si kila mmoja mwenye pesa ya begi. Maboksi ya dawa yanatoka hospitali, ukiona tuokota okota usitucheke bwana, tunahifadhi nguo. Nyingine, wa kullu khidmatin, na kila khidma ma'rufatin, kila kazi iliyo njema, min mithliha, mfano wa kazi kama hizo basi ni za mwanamke, limithlihi, kumfanyia mume wake, kwa mfano wa kumfanyia mume wake. Kwa kila kazi unaona hii ni stahiki ya mwanamke, basi amfanyie. Jambo la tano, na itakuwa ndio mwisho insha Allah, an tahfadhahu fi ardhiha, amuhifadhi huyo mwanamke, amuhifadhi mume wake fi ardhiha, yani heshima yake. Sawa, heshima yake ahifadhi, yani yule mwanamke ajihifadhi heshima yake, kadhalika awahifadhi wal auladi, awahifadhi wanawe, wa malihi, na mali zake. Asiyekuwa ni mbadhirifu aharibu mali ya mume wake, la, ahifadhi. Wadhalika, na hilo linapatikana bihifdhi farjiha, ahifadhi tupu yake mwanamke huyo, wa sam'atiha, na usikivu yake. Maanake amsikilize mume wake. Sam'atun maanake kama ni udhun, sikio, lakini hapa kusudiwa maanake amsikilize yale anamwambia. Wa irdhiha, kadhalika heshima yake, ajiheshimu mwanamke huyo. Fala tadhharu zinataha lighairihi, asidhihirishe huyu mwanamke mapambo yake kwa mwanamume mwingine asiyekuwa mume wake. Akatoka mahirini hirini kama tairi ya baskeli, atakayeonekana hata kile kitandio akivai vizuri hivyo, avaa hivi shakala bahalan, ili aonekane mwasemaje, sijui viandazi viko, atakaonekane kama mvaa hirini, hirini latoka huko mpaka huko, lile sikio mpaka lile zidi ile hirini, jicho linkaa hivi. Au kavaa kipuli kadungwa hapa katika nini pua, lakini siku hizi wanawake wengi hataki tena kudungwa kwenye pua. Pua lindungwa hilo, pengine lindungwa hapa mbele na huko nyuma, lindungwa wote kanjitia madude. Aonesha, muonesha nani sasa? Aona mavikuku, avaa vikuku, amuonesha nani hivyo vikuku? Vikuku vikija kamatwa hivyo na wizi hao waliojaa, wakachukua vikuku hivyo wakavila. Ficha vikuku vyako, kamuoneshe mume wako, haifai. Watahfadhu auladahu, na wahifadhi wanawe, bitarbiyati alhasanati, kwa malezi yaliyokuwa mema, wa mahasini alakhlaq, na tabia nzuri. Na katika tabia nzuri usiwekee TV wanao nyumbani kwako. Ukiwekea TV ushawakosa. Juzi kati hapa katika social media imetolewa habari kwa kuna mtu mtoto amejiua, amejinyonga. Kwa nini? Ati alikuwa akipenda sana kuangalia michezo ya Jet Li. Kwa kaona mule mmoja katika Jet Li sijui nani kajinyonga, naye kajinyonga kwa ile huruma yake, naye na mimi najinyonga. Mtoto kafa kwa sababu ya television. Sawa, hizi tilvaz ni shaitani rajim fi buyuti almuslimin, ni shaitani wallahi. Kadhalika watahfadhu malahu, ahifadhi mali yake huyo mwanamke, hifadhi mali ya mwanamme. Fala tasrifuhu, asifanyie sarfu yoyote, maanake akaitumia fima la yuridu, katika yale ambayo fima la yuridu, mwanamme hataki, wala yarda, wala haridhi, au wala yardi, wala haridhi. Wala tathqulu alayhi, wala asimfanyie uzito mume wake, bitalabati, katika yale matumizi, mambo yanayohitajika katika mahitaji, wal israfi, na kufanya israfu katika mambo, asifanye hivyo, yote haifai, ni haram. Tutafikia hapo, tutakuja kuendelea kesho kuanzia nambari 6 mpaka mwisho wa kitabu insha Allah taala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum. Subhanakallah.